Tumewajibiwa kufunga mwezi mzima kama walivyoletewa wale walopita nyuma. Tena tumewajibiwa kufunga mwezi mzima kama walivyoletewa wale walopita nyuma. Pia tukamiminiwa nguvu na afya njema, pia tukamiminiwa nguvu na afya njema, ili upate kukua uchaji.
Tunaomba waweze kutulia pale ambapo walikuwa wamekaa. Hiyo kupishana pishana inaashiria wengine mnaondoka, hali ya kuwa sisi wenyeji wenu bado hatujawaruhusu, na ndio kwanza ratiba yetu tunataka kuianza sasa. Kwa wakati huu tunasubiri wakati mashehe wetu hapa juu wanamalizia na vijana wetu Haipotei wakiwa wanafanya kidogo usafi pale, ili tuanze ratiba yetu rasmi. Kwa hiyo tunaomba kwa wale ambao hawana ulazima wa kuondoka mahala hapa, basi waweze kutulia, na kama kuna uwezekano wa kusogea mbele ingekuwa vizuri zaidi.
بسم الله الرحمن. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. بلى وهو الخلاق العليم.
Atamkaribisha mwenyekiti, atampa mwenyekiti kwanza asalimie, alafu atampa imamu mmoja kwanza. Akishaongea imamu mmoja, kuna yule wa pembeni na huyo mtoto amekaa mwisho mwisho. Akishampa mwenyekiti, akishaongea atamkaribisha imamu, ataongea kidogo.
إنما
Akimaliza tunawakaribisha wale jamaa dakika 10 wapige kinanda wao.
أمره إذا
Akimaliza atataja mshindi, watapewa zawadi yao, alafu shafiashafi anaondoka.
أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Akimaliza tunafunga na huyo huko ndo Sabasaba tulikuwepo, huyo huko. Una acha ana huyo anaongea
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء
Ataongea mmoja, alafu akimaliza tunapiga
وإليه ترجعون.
alafu
صدق الله العظيم.
Asante msomaji wa Qur'ani. Lakini jamani, hata Qur'ani inaposomwa tunaruhusiwa kutunza. Kama tulisahau kusema mwanzoni, basi hata mwishoni, kwa kuwa bado ustazi yupo hapa, tunaweza kufanya hilo zoezi. Sasa naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha katibu wa Haipotei aje kutukaribisha, maana shughuli yetu tayari imeshafunguliwa rasmi, tuweze kuendelea na ratiba.
Alaikum. Shukran. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumepata riziki ya iftar kwa siku ya leo. Tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Tunatoa shukrani kwa wote ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo kwa kupata iftari pamoja na sisi Haipotei Jogging and Sports Club, ambaye tumeliandaa jambo hili leo Ramadhani 26, tukasema lazima tujumuike na ndugu zetu, majirani zetu kuweza kupata iftari ya pamoja. Tunasema asante, lakini pia shukrani kwa viongozi waliokuja hapa juu, shukrani kwa mashehe wote ambao tumeweza kuungana pamoja katika siku ya leo. Leo hatukuwa na iftari tu, lakini pia tulikuwa na mashindano ambayo tulianza ya Qur'ani kwa watoto. Nafikiri tutakuja baadaye atatangazwa mshindi na watapewa zawadi zao, lakini pia tumefanya dua ya kuwarehemu marehemu na ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo kwa upande wetu tunasema shukrani sana, na Mwenyezi Mungu awajalie. Kwenye tulipofanya vizuri alhamdulillah, lakini kwenye makosa mtatusamehe, Allahu a'lam. Tuna imani kwa asilimia kubwa tumeweza kukizi kile ambacho tulijipanga kukifanya. Tulijipanga kufutarisha watu na si kufungulisha watu, na alhamdulillah, naamini tumeweza kufanikisha kwa asilimia kubwa. Na kwenye mapungufu tumeanza mwaka huu alhamdulillah, lakini tuna imani miaka inavyozidi kuendelea tutazidi kuboresha na kurekebisha. Kwa niaba ya klabu, nikiwa kama katibu mkuu naitwa Ismail Mohamed, tunatokea hapa hapa ndio nyumbani kwetu hapa. Tunasema asanteni, lakini pia nichukue nafasi hii kuendelea kuwakaribisha viongozi wangu hapa. Tunaye mwenyekiti wa mtaa wa Sabasaba, lakini pia ni mlezi wetu na ni mwanachama. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza napenda kuwapongeza sana wana Haipotei kwa jambo hili kubwa ambalo wamelifanya. Ndugu zangu, hii ni ibada ambayo ni mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Ikiwa kama mlezi wa Haipotei, mara nyingi vijana wetu wamekuwa wakifanya mambo mbalimbali ya kijamii, lakini leo wamefanya jambo kubwa kulikoni yale yote yaliyopita. Kwa hiyo tuwapongeze. Takbir! Kwa sababu ya uchache wa muda, nipo na viongozi wenzangu ambao ni wenyeviti wa serikali ya mtaa, lakini na wajumbe wetu. Kutokana na muda tu, tamkaribisha mwenyekiti mwenzangu wa mtaa wa Chaurembo ili aweze kumkaribisha shehe wetu Shehe Saidi ili tuendelee na ratiba. Karibu Shehe Kanduru.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwepo hapa kwa muda huu. Lakini pili, napenda sana kutoa shukrani za dhati kwa Haipotei Jogging kwa hiki ambacho wamekifanya, na hasa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu awajalie na muendelee kufanya hivyo hivyo, hasa ile swala la Qur'ani. Maanake tunaambiwa mwezi huu ni mwezi wa Qur'ani. Kwa hiyo kile kitendo cha kuandaa mashindano ya Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu awajalieni katika hilo. Nimepewa tu nafasi niongee, lakini kabla sijaenda mbali, mimi naitwa Ali Kanduru, ni mwenyekiti wa mtaa wa Bokorani. Kwa hiyo karibuni sana katika ofisi yetu ya mtaa, na sisi tuko hapa kama hivyo ni watu wa serikali. Kwa hiyo tumekuja kushirikiana na nyinyi katika hili, kwa maana tuko karibu sana na Haipotei Jogging. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, nimeambiwa nimkaribishe Sheikh Saidi, na yeye naona atamkaribisha mgeni rasmi kama sikosei. Kwa hiyo Sheikh Saidi, tafadhali karibu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nafikiri kutokana na muda wetu tunaenda hatua baada ya hatua. Nimesimama na mimi pia, lakini si mzungumzaji, yupo ndugu yangu atazungumza. Kutokana na muda mchache, yupo ndugu yangu atasimama atazungumza. Kubwa kama nilivyosema na mwenyekiti kwamba hii shughuli kwamba si shughuli ya mchezo mchezo, hii ni ibada. Hawa vijana wa Haipotei, hili jambo walifanya ni jambo la ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mungu awajalie kwa nini na wengineo kama pia watakumbuka mengineyo na watawakumbuka watayajua ya kuyafanya ya Mungu. Si mengine ambayo wamefanya isipokuwa wameonyesha kitabu cha Allah. Wa vijana wamekuja kusoma hapa hifdhi al-Quran, tumewasikia, na wale ambao wamehudhuria vijana wao wamesoma juzu moja, wamesoma hapa, lakini baadaye, baada ya mambo yote, tutawaona yule ambaye wa kwanza ni nani na wa pili ni nani. Lakini nitangulia kusema katika jambo hili ambalo la Qur'an, nitawaambia kwamba ni wajibu kwetu sisi Waislamu an natadabbara, an natafakkara wa natadabbara fil Qur'an al-Karim, tutafakari na hii Qur'an tukufu, tuzingatie pia na hii Qur'an tukufu, wa na'mal bima fihi, na tuyafanyie kazi yale ambayo yamo ndani ya hii Qur'an. Niliyasema hayo, lakini pia wanaqumu bilwajib, na kuyasimamia yale yote ambayo yamewajibishwa na hii Qur'an, wanunkiru ma ankarahu kitabillah, na kuyapinga yote ambayo yamepingwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuyasema hayo, mimi si mzungumzaji, atasimama ndugu yangu hapa atazungumza, lakini kabla ya kusimama yeye tutapata kidogo labda itatangulia labda kidogo, tutulie tusikilize labda Itakayosomwa na vijana wetu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni bahari ya mapenzi, usipime chake kina, wallahi ya mapenzi, wallahi ya mapenzi, wallahi ya mapenzi Ni bahari ya mapenzi, wallahi ya mapenzi, wallahi.
Nilalapo
Wadau ya Ramadhani, wadau ya Ramadhani, شهر العبادة والتقى، شهر العبادة، شهر العبادة، شهر العبادة، عبادة، عبادة. Ramadhani mwezi mwema, mwezi wenye kheri na neema, mwezi mwema Ramadhani, umeshushwa Qur'ani, imeshushwa
Naam, nafikiri muda wetu umeenda vizuri na tumepata ladha ya kasaidi ambayo imegusia mwezi huu wa Ramadhani. Sasa hivi tutulie, kijana ambaye anayefuata ni ndugu yangu yuko hapa, atasimama sasa. Shafii atupe na wewe yale ambayo yanayohusiana na hafla hii. Karibu.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah subhana huwa subhana na kumtakia rahma Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kinachofuata sasa ni matokeo ya musabaka wetu uliopita. Washiriki walikuwa ni 6, walillahi alhamdu, wote ni washindi, isipokuwa katika mashindano wanachaguliwa wale ambao walioongoza wenzao kwa pointi tu kidogo tu, lakini wote ni washindi. Bila kupoteza muda, nitamtaja mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu katika musabaka wetu huu uliopita anaitwa Abdul Aziz Juma Kitipa. Takbir.
Abdulaziz Juma Kitipa, zawadi yake ni cheti cha ushindi na pesa taslim shilingi 20,000. Takbir.
Allahu akbar. Takbir. Takbir.
Huyo alikuwa ni mshiriki wa tatu. Huyo anaitwa Shakir Abdulrazak. Shakir, cheti cha ushindi, pesa taslim za Kitanzania shilingi 30,000. Takbir.
Allahu akbar. Takbir. Takbir.
Huyo alikuwa mshindi wa pili. Lakini aliongoza musabaka wetu huu ni mwanafunzi Sudais Umar Rajab Mbata. Zawadi yake tunzo maalum, cheti cha ushindi na shilingi 50,000. Takbir.
Takbir. Takbir.
Baada ya kumaliza hayo, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah peke yake. Nakabidhi maiki hii kwa MC aendelee na jambo linalofuata.
Somaji ama mashindano haya yanaendelea, kuna wale ndugu watazamaji ambao ni wageni wetu waalikwa, wao walikuwa wakishuhudia huku, lakini na wao walikuwa wana zawadi kwa mtu ambaye wao imempendeza kuona wanastahili kumpatia zawadi hiyo. Mwenyekiti wa Dar Joga kakaangu Ramadhani Mkoveka, kwa niaba ya viongozi wa vilabu vya jogging, yeye anakuja atatutajia ni nani mshindi huyo. Sasa sijui anamjua jina ama atatuonyesha kwa kidole. Karibu kiongozi.
Kwa niaba ya klabu ya Dar Jogging pamoja na vilabu vyote, tumeamua kutoa zawadi kwa washindi wafuatao. Najua wote ni washindi, lakini zawadi yetu ni chache, na bahati nzuri au mbaya majina yao hatuyakumbuki, lakini tunayakumbuka kwa ifuatavyo. Mshindi wetu wa pili ni mwenye namba 3. Mshiriki namba 3
Tatu. Katika wale waliosema, ambaye alisema namba 3, Othman ndio mshiriki namba 3. Pande pale juu. Pale pale. Huyu ni mshiriki ambaye alikuwa mshiriki namba 3, naye anapatiwa zawadi kwa niaba ya viongozi wa jogging. Anapatiwa shilingi bei gani kiongozi?
10,000.
Asante, shilingi 10,000. Mshiriki mwingine
Mshindi wetu wa kwanza kwa upande wa watazamaji ni mwenye namba 4.
mwenye namba 4, Shakir Abdurazak. Shakir Abdurazak. Mashaallah. Haya, rudi tena uongoze mzee. Nenda tena pale pale.
Wakati anapanda, kigezo tulichokitumia kikubwa, tumemsifu kwanza mwalimu ambaye amewafundisha, lakini sauti ambazo zilikuwa zinatoka kwa hakika ndio zimetuvutia zaidi.
Mashaallah. Na yeye anapatiwa shilingi 10,000.
Shilingi 10,000.
Asante sana mwenyekiti wa Dar Jogging. Ama kwa Sheikh Shafi, yeye ndio atamaliza.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko maeneo haya kwa sababu ya mambo mawili yaliyofanywa na ndugu zetu wa Haipotei Jogging. Jambo ambalo kubwa sana wamelifanya ni la kutuwekea mashindano matukufu ya Qur'an, kwa sababu tupo katika mwezi wa Qur'an. Lakini jengine wameweza kutufuturisha. Wenyewe wanapenda kutumia Kiswahili cha kufuturisha, sio kufungulisha. Sijajua wanakusudia nini, lakini na mimi nitumie Kiswahili chao, kutufuturisha. Kwa nini wanatufuturisha? Hii ndiyo kanuni ya dini ya Kiislamu. Zamani sisi tukiwa watoto wadogo sana, mimi nimekulia maeneo ya Mchikichini pale Kariakoo. Tukiwa watoto sana, kipindi cha mwezi wa Ramadhani huwa tunachukua manati zetu na fulana zetu zikiwa kwenye bega, tunakwenda Gymkhana, ndiyo ilikuwa bichi yetu. Tunaanza posta kuogelea mpaka Gymkhana kule. Ikifika saa 12 kamili tunaanza kurudi nyumbani kuwahi kuftari. Lakini unapofika mitaa ya Kariakoo unakutana na futari zimepangwa njiani mpaka Vingunguti. Ilikuwa desturi kila nyumba inatoa futari nje kwa lengo kutafuta fadhila za wale ambao wamechelewa kufuturu makwao, wafuturu pale. Tulikuwa katika kipindi kizuri sana utoto wetu sana, yani sana. Kulikuwa hakuna shida na njaa wala roho mbaya kabisa. Mimi nakumbuka zama hizo chakula cha mchana nilikuwa nakula polisi pale Ilala pale. Nishatoka kucheza huko, nikifika pale bwana sijala, naambiwa nenda kule kale, unakwenda zako jikoni kule unakula. Sasa hivi hali imebadilika sana. Nani anaweza kwenda kituo cha polisi kula? Au nani anaweza kwenda jeshini pale kupiga hodi akamwambia nina njaa, mkaenda kula makoko? Nani? Wameingia watu wenye roho mbaya kweli kweli. Na usiombe sasa nafasi hiyo apewe Mzaramo, utajuta. Kule Morogoro walikosea kidogo, walimpa Mzaramo kuwa mkuu wa gereza. Basi siku ya Jumapili wafungwa wanatakiwa wapumzike, yeye anaenda kwao Msanga kuchukua migoma. Inakuja inapigwa, wafungwa wanacheza ngoma mpaka asubuhi. Ile hali wafungwa wawili wakastuka, wakamwambia mkuu, bwana sisi tunaumwa, hii kucheza ngoma hii hatuwezi. Akamwambia basi nyinyi mtacheza draft. Wale wakaona draft tu bwana, ta ta ta, mara moja tu unacheka. Basi mwanamume yule aliwapeleka uwanja wa mpira, alafu ule uwanja wote ndo akachora draft, alafu cha kuchezea tofali ndio kete. Sasa ole wako uingie kingi, unapichwa tofali jingine kwenye kula tatu pale, naona ndo utakoma. Si hatukupitia zama hizo kabisa. Leo inafika mahala ndani ya nyumba, kuna mtu mmoja aliwahi kumdanganya baba mwenye nyumba, anawaambia wapangaji wake, jamani, vipi mwaka huu tunafutari pamoja? Wapangaji wanasema yeye, kama kawaida tufutari pamoja. Anauliza, mnajiweza? Wale hawajaelewa, wewe unamaanisha nini kutuambia tunajiweza? Ambia tunajiweza.